Kiongozi wa mbio za Mwenge Maalum wa Uhuru 2021 kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi ameteketeza kwa moto dawa za kulevya aina ya bangi ikiwa ni moja ya kazi ya Mwenge kupambana na dawa za kulevya. Inaelezwa matumizi ya dawa za kulevya wilaya ya Kwimba yamepungua kutoka wastani wa 25 hadi watu watano kwa mwaka 2020 na 2021.
Ndugu zangu, tunaendelea kusisitizwa kupambana na matumizi ya dawa za kulevya kama taarifa tulivyosomewa kwamba watumiaji wengi wa dawa za kulevya ni vijana, na vijana hawa ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha upotevu wa nguvu kazi katika taifa letu. Kwa hiyo tunawasihi wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, hususan polisi, tutakapoona watu wanazalisha dawa za kulevya kama hizo bangi na mirungi ambazo zinazalishwa nchini kwetu, lakini pia tutakapoona watu wanasafirisha au wanafanya biashara ya dawa za kulevya. Hii itasababisha kuondoa waraibu katika miji na vijiji vyetu. Waraibu ni watumiaji wa dawa za kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya yana madhara mengi, ikiwa ni pamoja na magonjwa kama vile magonjwa ya akili, magonjwa ya zinaa, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kusababisha hata kifo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukue jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali yetu kupambana na matumizi haya ya dawa za kulevya. Na leo Mwenge wa Uhuru basi utakwenda kutekeleza kwa vitendo uteketezaji wa dawa za kulevya ambazo zimekamatwa na vyombo vya dola, zimekamatwa na polisi kwa ajili ya kuendelea kukemea matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua.